Tabora, karibu Toronto.
Kuja Tabora ni njia ya kutafuta. Umetoka huko kote ili utafute. Umeomba, sasa umekuja kutafuta. Sasa kama hatua ya tatu ni kubisha, kama umekuja hapo umeshindwa, umeonana naye halafu umeshindwa kubisha, tatizo lina wewe. Miaka ya mwanzoni mwa 70, nikiwa kijana mdogo wakati huo, nikichunga mbuzi wa baba yangu na kondoo wangu kwenye milima ya Shemkilimo, ilitokea ghafla mvua kubwa na nikalazimika kuwachukua mbuzi na kondoo kuwarudisha. Lakini kwa kuwa wingu lilikuwa kubwa na unakatiza kwenye msitu mkubwa, sina viatu enzi zile, Mungu atusaidie. Alafu nilikuwa nafunza kwenye miguu huku nyuma. Tumepita kwingi, watu wa Mungu. Hata kusimama hapa ukiwa na makofia haya ni kwa neema yake Kristo peke yake. Askofu Tabora anakufahamu kule milimani, nilimpitisha huko. Lakini Askofu Dar es Salaam anakufahamu kwa sababu ndiko alikoolea pia. Ruzinet peke yake hajafika, lakini atafika naye siku moja. Wakati nashuka, mbuzi wakakimbia kama kawaida yao, nikabaki na kondoo. Mvua ikawa inaanza kunyesha, nikakatiza kwenye njia ambayo ni njia kawaida kabisa ya kupatia. Wakati nashuka kwenye katikati ya msitu, nikasikia sauti ikiita, "Nisaidie, nisaidie." Nikanyanyua macho, miguu inacheza, nywele zinasisimka, nikijua sasa hapa niko pabaya, kwa sababu giza limeanza kuingia. Nikatazama nyuma, sioni mtu, kulia sioni mtu, kushoto sioni mtu. Nikajipa moyo, nikachukua kakondoo kadogo, nikakashika, madume mawili na jike moja kwa nyuma yakanifuata. Tukafika mahali, sauti ile inaongezeka kadri ninavyoongeza mwendo, na huku napiga mweleka, maana kunateleza na ni mlimani. Mbele yangu nikakuta sauti ile inaongezeka, alafu ghafla nikagundua sauti ile inatoka mbele ya njia ninayoiendea. Kidogo nitumbukie. Nikanyanyua kipande cha mti, nikasikia sauti inatoka kwenye shimo, "Nisaidie." Mvua inanyesha, si kubwa sana. Nikauliza, "We unaita huko humu kwenye shimo?" Akasema ndio. Nikamwambia, "We nani?" Akasema, "Mimi naitwa John." Nikamwambia, "Kwa nini uko humu ndani?" Akasema, "Bwana, humu nimeteleza. Unaona huo mporomoko ulioko hapo, nimeingia huku ndani. Naomba unisaidie sana nitoke." Nikamwambia nitajitahidi. Na hapo mbuzi washakwenda. Basi nikatembua majani yaliyokuwa yamewekwa pale. Kwa wanaojua haya, huu ni mtego wa nguruwe mwitu. Wamechimba shimo refu sana, wametoa udongo wote wakatupa pembeni, wakachukua udongo wa kawaida, wakachukua na miti na majani ya migomba wakaweka, kiasi kwamba ukipita pale huwezi kujua kwamba kuna shimo. Alafu chini kule wameweka miba na wamepaka maji ya betri, kiasi kwamba ukiingia kule kutoka ni bahati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu yule ameingia kule na anapiga kelele kweli kweli, maana miba zile zimemchoma. Na kwa kawaida huku juu wanachimba kule pana, alafu kule chini wanatengeneza kwembamba. Nikamwambia John, ngoja nifanye bidii. Akasema haya, naomba ujitahidi. Nikaenda nikachukua kamba nikakata, nikaja nikatumbukiza. Nikamwambia John, sasa kamba hiyo unaiona? Akasema nimeiona. Nikamwambia basi naomba sasa ujifunge upande. Sema bila kujifunga kweli kabisa sitaweza, maana hapa nilipo nimebanwa na hili shimo, lakini pia nimebanwa na miiba hizi. Nikamwambia sasa jitahidi. Nikaenda nikasogea, nikafunga kwenye mti, nikaa nami navuta na kuna teleza. Nikamwambia John, haya jitahidi. Sema nakuja. Nikavuta, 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 nikavuta. Unamsikia anasogea, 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 mwisho anarudi kule kule. Nikamwambia John, kuna nini? Nikamwambia bwana, hapa nilipo nina madumu mawili ya masega ya asali, alafu nina pimbi wanne. Pimbi ni wanyama wadogodogo hivi wanakaa kwenye mawe, na amewakamata hao sasa, na tunakaribia Christmas, kwa hiyo ilikuwa shughuli. Kawaida wenyewe hawana mkia na ni watundu, wanapenyeza hata palipo pembamba sana. Nikamwambia sasa John, kwa nini usipande wewe uache hivyo vitu huko chini ili utoke salama? Akasema ndugu yangu, nikiviacha huku chini familia yangu itakula nini? Nikamwambia basi John, funga madumu ya masega hayo niyapandishe kwanza, halafu ufunge hao pimbi niwapandishe, halafu nikupandishe na wewe. John akaniambia ukikimbia nao je? Nikamwambia sasa John nifanyeje? Akasema na shauri ukate miti ufunge ngazi. Nikamwambia lakini giza linaingia hili na sina panga na kisu, tunafanyaje? Akasema chukua miti mikavu. Nikafanya hivyo, nikachukua ile kamba nikafunga, nikamwambia sasa panda. Sasa kwa kuwa ni mzito na ameshika hayo madudu yake, kila akijaribu kupanda vinaporomoka kwa sababu kamba zile hazifai wala miti ile si ya kufaa sana. Mwisho nikamwambia John, tumejitahidi sana na mvua sasa inanyesha kwa kasi, naona sioni njia. Akasema basi nakushauri shuka uende uambie ndugu zangu waje msaidiane kunitoa. Nikashuka nakaribia barabarani, Namkuta mzee Mndolwa mkali kweli kweli, kali kweli kweli. Kwani umeachia mbuzi wamekuja kula mazao ya watu? Mzee mmoja amewakamata mbuzi amewafungia kwake. Kondoo nao niliongozana nao, mmoja amebaki huko msituni. Nilichapwa siku ile, siwezi kusahau. Hata funza zilivyokuwa zinawasha nikasahau. Baadaye nikamwambia wazee wale, niongozeni alipo ndugu yake huyu bwana. Tukaenda nikawasimulia hicho kisa, naona mzee Mndolwa naye machozi anaanza kutoka, yule yule aliyenichapa. Na yule mzee naye akakasirika akaondoka. Tukapanda na wale watu, lakini tunafika pale, bahati mbaya mvua imenyesha sana, maji yameshuka yameingia kwenye shimo na John amekwenda. Raha ya milele umjalie John, e Bwana, astarehe katika amani. Katika vitu ambavyo vimeniumiza ni jambo lile, nifanya bidii zote, lakini mwisho wake ni mauti, ni mauti, na matokeo yake ni viboko, na wengi hamjui tu. Baadaye sana baba yule aliyekamata mbuzi na kupelekea mimi nichapwe viboko, nikawa mmoja wa wafadhili wa watoto wake wawili. Mmoja sasa ana masters na mmoja ana degree ya kwanza. John tukamzika pale kwa kumfukia kwanza, baadaye mvua ziponyesha zipopungua tulikwenda kutoa mwili na kuleta kijijini Bagamoyo. Kilichompelekea John ashindwe kutoka mle kwenye shimo ni masega ya asali na pimbi. Angeviachia hivi vitu naamini asingekufa, lakini akabaki na pimbi wake wakafa, masega ya asali yakafa, kisa kuna Christmas. Anafikiri nikitoka nitachukua mimi na kumwacha afe mle. Masomo yetu yote yanaongoza habari ya Roho Mtakatifu, na kwa bahati mbaya wasomaji wetu wote wamekuwa wanaume. Naomba sasa kasisi mwanamke mmoja aje atusomee waraka kwa Galatia sura ya 15 aya ya 16 mpaka 20. Sura ya 5 waraka wa kwanza kwa Galatia aya ya 16.
Neno la Mungu linasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wamesulubishwa mwili pamoja na mwanzo wake mbaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana.
Pimbi gani uliye naye shimoni? Sega gani umelibeba katika orodha hiyo? Basi nasema nendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Hili ni kongamano la nne tangu tulipokuwa askofu mkuu. La kwanza tulikuwa kule Mwanza, wakati ule wenzetu wa Sumbawanga na Zanzibar ilikuwa fujo kubwa. La pili ilikuwa Tanga, kule Tanga tukalazimika kuwaondoa wenzetu wa Zanzibar kwa sababu ya fujo. La tatu likawa Mbeya, ambapo tuliwaita wote Sumbawanga na Mbeya na Zanzibar. Hili ni la nne Tabora, na kazi yetu imekuwa kutupa tu kamba shimoni. Unatokaje humo kwenye hilo shimo, unabaki we mwenyewe. Nimesikitika tu kwamba jana wenzetu wa Sumbawanga tena wameondoka. Basi Mungu anajua kilichowafanya waondoke. Tunapohitimisha kongamano hili, mnaanza safari kurudi nyumbani. Inawezekana mlipokuja mlibeba masega hayo na pimbi hao kwa kuchokozana sana humo njiani na kusemezana maneno ya ovyo ovyo, lakini pengine hata mkiwa hapa mmezogomana na kusukumizana na kusifiana. Wanaangalia mlipokuwa mnacheza, nikakumbuka enzi zangu nikiwa kwenye UKWATA, nikakumbuka enzi zangu ukiwa na vikundi vya sanaa vya jeshi, nikakumbuka na enzi zangu nikiwa naongoza kwaya. Nikasema umri nilio nao namuona John shimoni, ngoja nijitahidi kuomba nami nipewe, nitafute nami nione ni wangapi wanatoka Kwenye mashimo. Mara nyingi wanangu, tunapokuwa kwenye safari humo huwa tunasahau Ukristo wetu, kuna kusemezana maneno mabaya. Nia kuu ya kuwa na makongamano haya ni kuwaunganisha vijana wetu. Aliyoko Katavi amfahamu aliyoko Mbeya, aliyoko Mbeya amfahamu aliyoko Kowak, aliyoko Kowak amfahamu aliyoko Wete, aliyoko Wete amfahamu aliyoko Ngara, na aliyoko Ngara amfahamu aliyoko Kibindu. Naweza mkashangaa majina hayo hamyafahamu, lakini makongamano kama haya kusudi lake ni kuwakutanisha na kufahamiana. Mpendane, mjitambue, mwanzishe urafiki na pengine kuanzisha ndoa mpya Mungu akitaka. Ni imani yetu tunapohitimisha leo, kila kikundi kimepata kikundi rafiki dayosisi nyingine. Mliokuwa mnatafuta wachumba, ni imani yetu mmepata. Kama hujapata basi wewe ndio una shida, maana umati wote huu kweli utoke hapa patupu, basi macho yako yana matatizo. Ni imani yetu umepata, na tulikuleta hapa makusudi ili ukutane na yule ambaye hujawahi kukutana naye, ili mwisho wa siku upime useme yule wa kwanza hivi anafanana na huyu. Ukitoka hapo uamue kwa busara. Kama Askofu Dar es Salaam alivyotufundisha, ufunguo wa mambo hayo upo katika Mathayo sura ya 7 aya ya 7. Ombeni mtapewa, mkishaomba tafuteni mtaona. Kuja Tabora ni njia ya kutafuta. Umetoka huko kote ili utafute. Umeomba, sasa umekuja kutafuta. Sasa kama hatua ya tatu ni kubisha, kama umekuja hapo umeshindwa, umeonana naye alafu umeshindwa kubisha, tatizo lina wewe. Aidha, kwa upande wa ndoa zilizopo, ni imani yetu zimeimarika baada ya mafundisho mlioyapata hapa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.